Kufanya kazi huko aliyomtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo hapo naendelea kuchuchumilia. Tutakwenda kujifunza somo linalosema kujizuia ni moja ya silaha iletayo ushindi katika safari ya maisha ya Kikristo. Kujizuia ni moja ya silaha iletayo ushindi katika safari ya maisha ya Kikristo. Kujizuia. Biblia inasema pasipo maono watu wacha nini? Kujizuia. Kwa ili uweze kujizuia ni lazima uwe na maono. Kwa kama una maono ni ngumu kujizuia. Maono ni picha iliyoko mbele ya mtu, ya anatoka wapi na anakwenda wapi. Kwa kama una maono, kujizuia ni ngumu sana, ni ngumu kujizuia. Kwa itakupelekea sasa kwenda tofauti au kufanya vyovyote unavyojisikia kufanya, na kukakupelekea kuwa adui ya nani? Mungu. Au wakati mwingine kugombana hata na jamii, kugombana na watu wanaokuzunguka ukikosa maono. Kwani baada ya kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuanzia hapo tunaingia katika mashindano kati ya roho na mwili na jamii inayotuzunguka pia. Pindi tunapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, pale tunaingizwa au tunaingia katika mapambano, katika ushindani mkubwa, na kila mmoja hapa anajua vita alionayo kati ya mwili wake na roho yake.
Amen.
Na ndio maana Kristo alisema roho healers, lakini mwili ni nini? Mdhaifu. Kristo alikuwa yuko tayari kuukabili msalaba, lakini mwili unamwambia usifanye, usikubali, usiende, kimbia, kwepa. Lakini kwa sababu Kristo alikuwa na maono, aliiona kesho yake, aliuona utukufu atakaopewa kutoka katika kanisa hili. Ni jina linaitwa EAGT Kunduchi au nimesema EAGT Yerusalemu, maana tushazoea zamani Kunduchi, sasa hivi inaitwa EAGT Yerusalemu.
Amen.
Kwa Kristo kwa kuona ule utukufu atakaopewa kutoka katika kanisa la EAGT Yerusalemu, alistahimili au alijizuia,
Amen.
alijizuia, alishinda nafsi kwa kuutazamia ule utukufu, kwa kuitazamia ile heshima atakayokuja kupewa leo na kesho na hata milele,
Amen.
akajizuia. Kwa tutamwangalia Kristo kama modo wetu katika hii safari tulionayo ya kuelekea wapi? Mbinguni. Alafu tutamwangalia mwingine Paulo, naye kama vile vile anatufundisha wakati wa uhai wake katika maisha ya hapa duniani. Alikutana na mambo mbalimbali, changamoto nyingi, mapito mengi, lakini naye alijizuia. Kwa hiyo ukisoma katika ile Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 17, Hapo utakutana upinzani uliopo kati ya mwili na roho,
Amen.
jinsi ambavyo vinapingana. Yaani toka ulivyomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umeingizwa kwenye mapambano, umeingizwa kwenye mashindano. Utashindana wewe na nafsi yako na utashindana na jamii inayokuzunguka, aidha baba, aidha mama, aidha mjomba au shangazi, ikiwa tu hawana mtazamo kama uliokuwa nao wewe, hawana maono kama uliokuwa nayo wewe, kwa lazima mtashindana. Twende tukasome kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 25.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na ule mstari wa 25, maneno ya Bwana anasema,
utasoma hadi mwisho.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye.
Ndio.
Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe ni kisha
Ndio. Kuhubiri.
kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, anazungumza katika kanisa la Wakorinto kwa wakati huo. Ukianzia ule mstari wa kwanza pale utaona anatiririka kwa hoja nyingi, akishindana na jamii ya watumishi wa wakati huo walikuwa wanatumika katika Korinto. Wao walikuwa na namna mbalimbali za mifumo wanaoitumia, walikuwa na namna mbalimbali, na wakati mwingine walikuwa wanampinga huyu Paulo wakisema kwamba yeye sio mtumishi wa nani? Wa Mungu, kama jinsi ambavyo ilivyo leo. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake juu ya watumishi wa Mungu. Lakini unaona huko mtumishi wa Mungu Paulo anawajibu kwa kuwaeleza kwa majibu yaliyo wazi, na kwa mtu mwenye akili hana haja ya kuendelea kubisha. Kwa mfano hata leo unaona baba yetu hapa si mchungaji, lakini bado kuna watu wana mitazamo juu yake na kujaji kwamba sio nini mchungaji, kwa vigezo vyao wao, kulingana na ufinyu wakati mwingine wa ufahamu wao. Lakini Paulo akawaambia, au tuchukulie mfano leo mzee wangu anawaambia, msiponisadiki mimi basi sadikini juu ya huu mkutano, sadikini juu ya hao wanafunzi. Wanawapa picha ya kwamba mimi ni mwalimu au mimi ni mtume au mimi ni mchungaji, kwa sababu hakuna mchungaji pasipokuwa na kondoo, hakuna mwalimu pasipokuwa na mwanafunzi. Na mwanafunzi, kuna mwanafunzi anaanzia mmoja, si ndio? Yaani ukiwa na mwanafunzi mmoja tu tayari wewe una sifa ya kuitwa mwalimu. Sio mpaka uwe na wengi, mamia, maelfu. Yaani ukiwa na mwanafunzi mmoja, na ndio maana unaona hata wanaanzisha shule za chekechea, unakuta anavyoanza anaanza na mwanafunzi mmoja tu, ila akiwa na imani kwa kadri anavyozidi kuendelea na kufahamika na kujulikana na kujitangaza kwa jamii inayomzunguka, ndivyo anavyozidi kupata wanafunzi wengi. Kwa hiyo siku baada ya siku unashangaa alikuwa na wanafunzi mmoja anakuwa na wawili, watatu, wanne, mpaka inafika maelfu. Kwa hiyo nyaraka ya Wakorinto sura ya 9, Paulo alikuwa anajibu hoja zilizokuwa zinatolewa nao walimu.
Na wakati mwingine Paulo alikuwa hapendi sana kuombaomba katika huduma zake, na ndio maana alikuwa anajibidisha sana, na alikuwa na mtazamo wake. Amejibu mengi humo, akasema sio kwamba ni vibaya kwa mchungaji kula katika sehemu anayochunga, ila yeye hakufanya vile kwa sababu zake, kwa mtazamo wake, ambao ule mtazamo haukinzani na ile kweli ya Mungu, bali inazidi kuinua kweli ya Mungu na inazidi kuwaweka watu huru. Kwa aliendelea kujibu, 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 na mwisho wa siku sasa anaelekea kumaliza huo waraka kulingana na hiyo vita iliyopo, kulingana na huo upinzani uliopo, kulingana na huo mchuano uliopo kati ya yeye na walimu wengine. Anahitimisha kwa kuliambia kanisa sasa, anawaeleza kwa habari, anawatolea mfano wa jamii inayowazunguka juu ya michezo. Leo tumezungukwa na mipira ya miguu, tumezungukwa na riadha. Nakumbuka kuna mwaka kama 2000 na 2000 nilikimbiaga riadha katika uwanja wa Hassan Mwinyi, kwetu ni Tabora. Kwa hiyo nilikimbiaga mita, ilikuwa nimejiandikisha mita 1500, lakini nilikimbia nikafika mita 100 tu, nikaishia katikati. Kwa Paulo alikuwa anawatolea mfano wa wacheza mpira, mfano wanaokimbia riadha, ili wapate kumuelewa watu wa Korinto juu ya kujizuia kwake. Sababu walikuwa wanamshutumu, kwa nini wewe uchukui hela kama wao walikuwa wanalipwa? Kuna wachungaji mpaka leo wanalipwa, lakini leo tukiwaambia sisi hatupati hela, unasikia wanasemaje? Wanatuona kama sio wachungaji. Mitazamo yao yani kwamba sisi hatuna fungu. Maana ukiwaambia naenda kuhubiri sehemu, hatutatoka na hela. Mitazamo ya jamii ya watu wanaotuzunguka, ukaambia hizo hoga ni neema tu za Mungu, upate usipate, ila sisi kwanza ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa wanatuona kama bado hatujawa wachungaji, kama bado hatujawa watumishi wa nani? Wa Mungu, kama jinsi ambavyo watumishi wao wakubwa huko wana mishahara, wamewekewa mabima makubwa makubwa manini. Kwa sababu Paulo yeye hayo mambo alikuwa na alikuwa na mlengo wake, kama sisi ambavyo tunalenga injili kwanza, ufalme kwanza na haki ya Mungu, mengine yote tutazidishiwa. Lakini kuna wengine leo wanakuambia tanguliza bwana, si ndio? Maana leo kuna watu hadi waimbaji wameogopeka. Mwimbaji anaalikwa anasema, kwa hiyo unanipa shilingi ngapi? Yaani mnapatana. Weka kwenye akaunti kwanza. Ni kweli ni haki yako. Paulo alisema ni kweli ni haki yangu, lakini alijizuia ili awapate wale wachanga kiroho. Na ndio maana unasikia watu wa mataifa wale wahubiri wanahubiri leo, vibakuli vimekuwa vingi. Umeshasikia hizo lawama? Sasa hii sadaka, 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 sadaka. Ni kweli ni haki ya yule mhubiri kupata sehemu, ila sasa isiwe ikawa yani sasa ndo yani inakuwa kama sasa ndo kipaumbele. Umeelewa? Ilikuwa kama kipaumbele cha walimu. Kwa Paulo yeye sasa hakutanguliza hilo. Yeye alitanguliza kwanza watu waokolewe. Unajua kama mchungaji ukitanguliza kwanza kondoo wangu wale washibe, wanenepe, yaani hata usipokamua maziwa, maziwa yatatoka yenyewe tu. Ushawahi kuona ng'ombe kajaa maziwa mpaka anaanza kutoka? Ila kwanza mchungaji alishughulika na kuhakikisha anakula anashiba. Kwa hata hapo tujifunze kama kanisa, tunapokwenda kuhubiri mitaani, tutangulize kwanza habari ya ufalme wa nani? Wa Mungu.
Alafu mengine yatakuja. Yeye amesema mtapata uzima wa milele na duniani.
Amen.
Ameshatuahidi, kwa hiyo tuwe huru. Kwa Paulo anaendelea kutoa hoja zake. Lakini mwisho wa siku anawaambia jinsi ambavyo alijizuia katika kuyafanya hayo yote kwa lengo la kuwapata wale walio dhaifu. Na tunaona Paulo alifanyikiwa katika misheni yake.
Amen.
Alijizuia juu ya mapato ya aibu. Alijizuia. Na hiyo yote kwa sababu alikuwa na maono. Yeye alikuwa anatazamia ile mede ya thawabu iliyowekwa mbele yake.
Amen.
Alikuwa anatazamia ule utukufu kama jinsi ambavyo leo tunamzungumza kama shujaa aliyepambana na kuieneza injili ya Kristo ulimwenguni. Kwa alikuwa anatazamia huko. Alikuwa anatazama huko, alikuwa na mtazamo huo. Na ndio maana alipelekea kujizuia. Kujizuia. Kwa anawaambia kila ashindanaye kwenye michezo huwa anajizuia. Wakati nilipokuwa mimi nimepitia maisha ya kiuni. Yaani mimi uhuni hapo umelala. Yaani uhuni hapa baba umelala. Yaani kwa asili Paulo anakuambia kwa habari ya mwili. Sifa zake anazitaja. Kwa hiyo na mimi kwa habari ya mambo ya mwili uhuni umelala. Nimepita kwenye uhuni. Na ndio maana unapopanda huku kwanza unaona ni uwezo wa Mungu. Ni nguvu za Mungu. Sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu hata mtazamo niliokuwa nao sikuwahi kukuwaza hata siku moja nitakuja kusimama mbele yako. Sikuwahi kuwaza. Lakini kwa sababu Mungu anasema mawazo yetu sio mawazo yangu, mawazo yangu sio mawazo yake, na njia zake sio njia zangu. Na ndio maana leo niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati tulipokuwa naishi ile maisha ya kiuni, nilikuwa napenda muziki sana. Nilikuwa napenda muziki sana. Kwa sasa kuna muziki mmoja nilikuwa namsikia msanii mmoja anaimba wa kidunia. Ila kuna kipande nimekuja kukielewa baada ya kuokoka. Kuna wakati unaimba injili wale. Ila sasa akili ya mtu mzima imezoea kuchambua. Ya mtoto ile na meza. Kwa hiyo sasa uwe na akili ya kiutu uzima.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa kuna kipande kimoja alimba yule anasema siwezi kujinyima kama mlokole na uzima. Sasa wakati wote tulikuwa nakiimba ila hatuelewi. Ila nimekuja kuelewa baada ya nini? Ya kuokoka. Kwamba kumbe wa Kristo, kumbe waliookoka kuna wakati wanatakiwa wajinyime kwa ajili ya kuitazama kesho. Hata hivi leo baba akatangaza hapa kwa habari ya mafungo, kule ni kujinyima. Sasa wale watu wa dunia, yeye alimba hawezi kujinyima, ushaelewa? Wale wako kinyume na Kristo. Kwa wale walimba siwezi kujinyima, ila sisi kama Wakristo sharti tuweze kushinda dhidi ya upinzani uliopo katika hii safari tulionayo ya kumwandama Kristo. Ni lazima tujinyime, ni lazima tujizuie. Kujinyima ni moja ya kujizuia. Unaweza kufanya lakini ufanye.
Yes.
Unaweza kuchepuka lakini uchepuki. Unaweza kuiba lakini uibi. Unaweza kugombana lakini ugombani. Juzi nilikutana katika changamoto za kazi, nikakutana na jamaa pale katika eneo la kazi, akawa amenihisi vibaya. Kwa hiyo kulingana na chuki yake akanifanyia vurugu. Alivyonifanyia vurugu, mimi nikaendelea kumbariki tu, nikamwambia mimi sikusamehe, wewe hujui ulitendalo. Sasa kuna jamaa moja kwa jinsi anavyonijuaga zamani, Akanifuata akasema hivi, hawakujui. Hawakujui. Nikamwambia mimi sasa hivi sio yule.
Amen.
Sio yule. Imani yetu haituruhusu kugombana. Kwa yule bwana alichukuliwa sheria, mimi ndo nikaitwa niwe shahidi. Bwana, tunaomba ushahidi. Eneo lao la kazi sasa wana nidhamu. Kwa hiyo tunaomba tukikuita uje ututolee ushahidi tumhukumu. Ila mimi nimemsamehe. Sawa, wewe umemsamehe, lakini sheria zetu sisi hazitaki kumsamehe. Kwa hiyo tunakuomba. Unajua sheria eh? Kwa tunakuomba uje. Lakini nashukuru Mungu hawajaniita, walimalizana wako wao. Akapigwa faini za huko nini akaisha. Lakini nilijizuia kwa kuitazama kesho.
Amen.
Kuna jamaa mmoja jana akaniambia hivi, yaani wewe tunakutazama tu na siku utakayokosea wewe, yaani tutakuwa ndio fimbo ya kukuchapia. Yaani wananiona kana kwamba naringa vile, kana kwamba yani najivuna vile, lakini kujivuna kwangu ni ndani ya Kristo. Kuringa kwangu ni ndani ya Kristo. Kuna wakati najizuia kushirikiana nao. Wakati mwingine mtu kachukua demu tuko kaleta ndani, wanataka waende mpike ubwabwa pale, mshirikiane pale, mshangilie. Sasa sisi kama Wakristo tunaruhusiwa? Mtu alijitwalia twalia tu mwanamke ovyo, yani wewe na wewe una furaha gani ikiwa umejua kweli? Tuliyafanya enzi zile za nini, za ujinga.
Yes.
Lakini Kristo ameshakwisha kuja kwetu, naye ametupa akili. Kwa sasa unapokuwa kinyume na wao, watakukalia tume, watakufanyia hivi na hivi. Lakini tayari Biblia inasema au Kristo alisema, endapo ulimwengu utawachukia, hauwachukii nyinyi, bali unanichukia mimi ninayekaa ndani yenu.
Amen.
Na anasema una heri ukichukiwa kwa ajili ya kutenda mema. Una heri ukichukiwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kuisimamia ile kweli ya Mungu. Una heri. Kwanza utakuwa na amani tu. Yaani utakuwa na amani kwa sababu amani ya Kristo inapita amani ya ulimwengu.
Amen.
Inapita amani ya dunia. Kwa tunaona hawa wanaoshindana kwa habari ya muziki. Kuna wakati mwingine hao watu wa dunia wanajizuia. Wanajizuia. Nishai kuona tangazo nani, mchezo mmoja, mwanamume anawekwa kwenye chumba cha wanawake, alafu anapimwa mle, ila limewekwa donge nono sana, endapo atastahimili. Yaani huo ni mtihani, hayo ni mashindano ya kati ya mwili na nini na roho, ila limewekwa donge nono, endapo atastahimili. Sasa na yeye kwa sababu anaitazamia hilo donge na anajua katika hilo donge hivi vyote viko na huo ndo maono hayo. Hayo ndo maono hayo. Huo ndo mtazamo chanya. Mtazamo wa yule ndugu alikuwa anapita akaliona shamba moja lenye thamani kubwa, akaenda akauza vyote alivyonavyo ili alipate lile shamba, kwa sababu alijua hivi nilivyonavyo havina uthamani mwingi na mkubwa kama vile vilivyomo ndani ya lile shamba. Uthamani uliomo ndani ya Kristo ni mkubwa kuliko uthamani uliomo katika dunia hii. Uthamani wa kutembea na huyu Mwokozi Yesu Kristo ni ufahari mkubwa. Nimetembea na wavuta bangi, mnafika mahali mnaitwa hamna kitu pale. Hamna kitu. Wauni utisho wao wakikutana wewe wanaweka sura hivi. Ndio utisho wao. Mtu wa Mungu anacheka lakini unashangaa, usivute sigara hapa. Mtu wa Mungu yupo, yaani unacheka tu na mpaka unaambia jamani msiogope mimi. Muogopeni yeye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wauni utisho wao. Wao ni kukunjia sura, kuvaa nguo za ovyo ndio waheshimu. Heshima Idumuo hata milele na milele inapatikana kwa Kristo Yesu. Hautumii nguvu kubwa. Wewe ni kukaa vizuri na Kristo, ni kujizuia na mambo ya ulimwengu. Kwa hao wanajizuia. Paulo anasema wanajizuia, lakini wanapata katika kujizuia kwao, wanapata. Sio kwamba wanakosa, wanafanikiwa. Kuna wengine wanaambiwa wakalala kwenye majeneza na wanajizuia kulala kwenye vitanda, wanalala kwenye jeneza wakitarajia kupata utajiri, wakitarajia kupata heshima, lakini ni heshima ya muda kitambo.
Amen.
Lakini ipo heshima inayodumu milele na milele. Sasa Paulo anawaonesha Wakorinto. Sasa leo Paulo hayupo, leo yupo Isaka katika kanisa la EAGT
Jerusalem.
Yerusalemu. Anazungumza na wewe kwa habari ya kujizuia kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya utukufu ambao Mungu amekuandalia, kuketi pamoja na wakuu,
Yes.
kuketi pamoja na wenye mamlaka, kuketi pamoja na wafalme. Tumeona baba yetu hapa amefanyika kuwa balozi, ila kuna mambo amejizuia, na wakati anajizuia anaonekana kama mjinga, anaonekana kama afai.
Amen. Amen. Yes.
Na ndivyo hata wewe watakavyokuona, na ndivyo hata wewe watakavyokuchukulia, na ndipo hata walimchukulia Kristo hivyo.
Amen. Amen.
Wasema wewe una wazimu, wewe bado ukae na matajiri upate hela. Unakaa na maskini hao waliochoka watakupa nini? Lakini Kristo kwa sababu alijua mioyo ya matajiri wa wakati huo sio mioyo ya kugeuka, sio mioyo ya toba. Kwa alikuwa kinyume na wao, ila kwa sababu alitazama na kuona katikati ya maskini kuna moyo wa rehema, kuna moyo wa kupondeka, ndipo Kristo akakaa hapo na ndio akaona usalama na akaona na amani kuwa na watu wale. Unajua, unaweza ukakaa na watu wakakuumiza. Sio kila tajiri atakutoa wewe kimaisha, na sio kila maskini atakufanya wewe maskini. Yaani katikati ya maskini kuna mawazo mazuri. Sio kila tajiri atakutoa kimaisha,
Amen.
na sio kila maskini atakufanya wewe kuwa maskini. Katikati ya maskini kuna mawazo mazuri.
Amen.
Kuna wakati unasikia mtu anatoa mawazo, ingawa unaona yaani kabanwa, ila anatoa yale mawazo, yale mawazo ukiyabeba yanaenda kuleta matokeo chanya katika maisha yako.
Amen.
Kikubwa tu ukae nao kwa nini? Kwa akili.
Amen.
Yaani usilale.
Yes.
Umesikia mwalimu alikuwa anafundisha hapa, na mimi hizo ngome napambana nazo sana.
Amen.
Yaani mtu anafika asubuhi tu eti kaishaanza leo, leo hamna hela. Namwambia wewe utakosa wewe, sisi tutapata.
Amen.
Yaani hata hajafika saa 6, hata hajafika saa 7, watu wanaanza kujinenea udhaifu, wanaanza kujiona wao hawafai tena. Katika mapito yako mkiri yeye, naye atayanyoosha.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanajizuia, wanajizuia ili wapate hivi vitu ambavyo vinaharibika.
Yes.
Vinaharibika. Na wakati mwingine hata sisi tunajizuiaga vile vile ili tupate hata, nasema sasa hivi najizuia, nilikuwa nakula 5,000, sasa hivi sili 5,000, nitakuwa nile shilingi 3,000 ili nipate nini? Ile suti ile. Naitaka ile suti. Na umeshauona utukufu ulioko ukivaa, yaani nitaonekana hivi. Kwa hiyo inakupa nguvu kujizuia.
Na nalitaka lile gauni. Na umeshaliona nimelivaa lile gauni na ninapita kanisani. Unauona ule utukufu ukiwa umeuvaa. Kwa hiyo inakupa nguvu ya kujizuia. Wakati wenzako wanakukejeli, wanakusema vibaya, lakini wewe unajizuia ukiuangalia utukufu utakaofunuliwa baadaye. Kwa sasa ni mambo yanayoharibika. Mavazi yanachakaa. Nyumba zinachakaa. Watu leo wanajizuia. Hapa kuna watu wamejizuia. Wengine wamejizuia ni kutoa fungu ya 10 hapa ili amalizie deni la kiwanja. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wamejizuia ili wakamalizie, wana madeni ya vikoba kule. Kwa wanajizuia, Mungu utanisamehe tu. Mungu utanisamehe tu. Nimalizane nao hao watu. Maana bora nipigwe na wewe Mungu kuliko kupigwa na. Kuna mchungaji mmoja alifuatwa na watu wa vikoba, za mchungaji tapeli. Kwa waga wanadai vibaya. Laulaga tutakuja kubebea vitu, naona wamama mitaani. Waga nasema kweli ukikimbia elimu ya shule ya darasani utakutana na elimu ya maisha. Na walimu wapo na vitabu vipo. Shebuona watu wa vikoba. Wana walimu na wana vitabu na viwanja wapo wa kusimamiana.
Amen.
Maisha ni mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu hao walikuwa wanajizuia ili wapate. Watu wa kukimbia riadha wanajizuia. Wakati mwingine wanaambiwa usinywe maji ya baridi ili kutengeneza mambo ya ndani, sauti waimbaji. Kwa wanajizuia kwa kutazama kwamba nikisimama pale niweze kufanya vizuri na utukufu wa Mungu ukainuliwe.
Yes.
Kwa wanajizuia kwa kuitazamia kesho.
Amen.
Kwa na sisi kama kanisa inatakiwa tujizuie na vurugu zozote zile za ulimwengu na mifumo hasi
Yes. Amen. Yes.
inayotoka katika ulimwengu, inayotufaa, inayotupelekea au inataka kutupelekea kutengana na Mungu wetu, kutukosesha fahari yetu, kutukosesha heshima.
Yes.
Tujizuie, binti, jizuie, jizuie. Naona juzi nimemkemea binti mmoja. Na mwanangu Neema sasa hivi na hasira. Nimemkemea binti mmoja, anasema mwenzake anamwambia sasa hivi una simu? Ah, sina simu. Baba kaichukua. Baba naye ana sifa sifa sana. Nikamwambia we, unaongeaje? Huyo babako anakuwazia mema. Huyo babako kaiona kesho yako.
Amen.
Unasema ana sifa. Na tena utulie kabisa. Yaani nikaingilia kati sasa, najua huyu ujinga tunamtesa. Ni ujinga tunamtesa. Anataka aharakishe mambo kabla ya wakati. Wakati upo. Wakati uliokubalika upo.
Amen.
Jizuie kwa sasa ili kesho tukupigie makofi. Jizuie kwa sasa ili kesho tukushangilie. Hata ukisema bwana Isaac na mchango wangu, kadi yangu, nasema ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe. Tunakuja kufurahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa jizuie binti. Jizuie. Mashindano ni mengi, Mashindano ni mengi, kelele ni nyingi kati ya nafsi yako na roho yako, kati ya majirani wanaokuzunguka, kati ya wazazi. Vurugu ni nyingi, upinzani ni mwingi. Lakini ukiangalia kesho yako itakupa utukufu ukiwa umevaa lile shela pasipo kujichakachua, pasipo kujichanganya changanya. Mimi na mama Neema pale hamna eti kanisani pale hadi tunafunga ndoa, hamna anasema hamna lolote. Utaongelea wapi? Tulikuwa wazi.
Nilijitahidi kumshinda shetani, nikajizuia.
Amen.
Alafu kuna wakati sasa, alafu unaona Mungu wa ajabu kwanza. Mungu akamchagua Mama Neema kuwa mwenyekiti.
Amen.
Alafu ndio uelewe Mungu wa ajabu. Wasije Mchungaji Steward. Yaani kaja akamchagua Mama Neema. Tena wakati huo Mama Neema jamani, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana mara moja moja tu kwenye CGM. Mke wangu Mama Neema alikuwa anaonekana kama mara moja moja tu. Mara moja moja tu kwenye CGM. Ila wakati wa Mungu ulipofika, unajua vijana wote tunahangaika hangaika kidogo.
Amen.
Hapo lakini sasa ukiwa unamuomba Mungu unaweza ukaona, lakini bado ukitaka uthibitisho unasikia connection inakataa. Kuona utawaona wengi, hata Adamu aliona wengi, lakini alipomuona Hawa akasema huyu ni mnyama katika, ni mifupa katika. Kwa kuwaona kwa macho utawaona. Wewe uweze ukatembea hivi.
Amen.
Utawaona. Wadada mtaona wakaka, wakaka mtaona wadada. Lakini sasa inahitajika uombe Mungu akuoneshe aliye wa kwako.
Amen.
Sio kila unayemuona hapa ni wa kwako. Na dada, sio kila unayemuona kijana hapa ni wa kwako. Sio ukaingia sehemu ukapigwa roba hivi. Yaani unapoona wapendwa hapa. Ukienda sehemu sio yako, mfumo unakataa. Mfumo una nini? Unakataa. Yaani usilazimishe mfumo. Usilazimishe mfumo. Mfumo ukienda kwenye mfumo vinashirikiana. Vinasapotiana. Kwa usilazimishe mfumo. Na kijana usilazimishe mfumo. Tujizuie na zile sera za vijana wenzetu. Maana vijana wenzetu unasikiaga huko wana CV zao wanazitaka. Wana mitazamo yao, lakini hiyo mitazamo je, inaendana na mitazamo ya Mungu? Sababu mke mwema anatoka kwa Mungu.
Amen.
Na mume mwema anatoka kwa nani? Kama vijana lazima tujizuie. Alikadhalika wamama hivyo hivyo, nao bado wana vita. Kuolewa sio mwisho wa kufuatiliwa. Alikadhalika hata wababa, kuoa sio mwisho wa kufuatiliwa. Lakini kwa kujizuia tunaweza kufanya vizuri. Tunaweza kufanya vizuri na kuwa vielelezo vizuri katikati ya jamii inayotuzunguka. Hata Kristo Yesu akapata kuonekana katika maisha yetu na kuinuliwa dhidi ya jamii inayotuzunguka. Sababu Biblia inasemaje? Jitahidini kuishi vizuri katikati ya jamii inayowazunguka, ili hata kama watakawasingizia, watakapotazama matendo yenu mema, wapate kumtukuza Mungu siku ya kujiliwa kwenu.
Amen.
Kwa kuna wakati shetani tu atakuletea upinzani, uonekane kama wewe sio mlokole, uonekane kama wewe sio mtu wa Mungu, ila unatakiwa ujijue wewe ni mtu wa nani? Wa Mungu. Kama ulivyokuwa hujaokoka na ulikuwa unajijua sijaokoka, na umeokoka, inatakiwa ujue mimi nimeokoka. Basi. Kwa hiyo vita kila mahali, kila sekta. Wakati mwingine makazini ziko rushwa za aina mbalimbali makazini, rushwa. Juzi nimekutana na jamaa mmoja ananiambia yeye kapewa ajira ya kuendesha magari ya shule, lakini yule kiongozi anayesimamia katika zile lita 10 yeye kaweka lita zake ngapi? Mbili mbili. Kwa zile mbili mbili kwa siku hadi wiki nzima pale anapata kama lita 10 na ngapi? Na 4. Zile hela zote wanagawana wao. Sasa aliniambia vile, akaonyesha ni jinsi gani ilivyo ngumu kukataa ule mfumo. Lakini mimi nikamwambia utayaweza kwa njia moja tu ya kujikana nafsi yako. Kujikana nafsi yako, kutokujionea huruma. Kuna siku niliwaziria polisi bajaji pale, nikamwambia pelekeni, niko lazi kupoteza kazi, lakini siko lazi kupoteza uhusiano wangu na Mungu. Nikamwambia bebeni peleka. Nikamwambia inawezekana tukawa tunafundishwa kanisani tusifanye afu tunafanya. Kwa niko lazi kupoteza hii kazi. Afu ni shilingi 2000, wameanzia 10,000, mwisho wa siku wanataka 2000 tu. Unajua rushwa inapofusha macho. Kwa wale wameshakuwa vipofu kiasi cha kwamba yani Yaani ni shida, tutaonea huruma. Nikamwambia bebeni, mimi nishamwambia bosi atengeneze, hataki. Maana wakati mwingine mabosi, na nyinyi mabosi mliopo hapa, hem jitahidini kuwatengenezea mazingira watumwa wenu, wasiwe watumwa watumishi wa ibilisi katika hizo kazi. Sababu inalazimika wanakuwa watumishi wa ibilisi. Kila dakika anakwambia, kila dakika anakwambia wewe haya haya ufanye, akikamatwa anaunga. Wengine ndio hivyo, imani hazijajengeka ndani yao. Lakini liko kusudi la Mungu kuwepo leo mahali hapa ili upate kusikia.
Amen.
Hata wewe ambaye bado unajionea huruma, Mungu anataka ujizuie, usijionee huruma wakati nafsi yako inahitaji.
Amen.
Kristo alisema anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na anayetaka kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu mimi ataiokoa.
Yes. Yeah. Amen.
Kwa hiyo nilivyowaambia bebeni, waliitana wenyewe kwa wawili kwa wawili, wale wenye mapikipiki na mabunduki. Bana wewe kijana, chukua pikipiki bajaji yako, ondoka. Kamuona Mungu. Pembeni kwa kuna jamaa mmoja anavuta sigara pale, na yeye anasikilizia. Nikamwambia bana, njoo nikupe lift kwanza twende Kibaoni. Nikamwambia umeona uweza wa Mungu? Umeziona nguvu za Mungu?
Amen.
Mimi nimeokoka. Mimi namtumaini Mungu. Mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mgomvi, nilikuwa navuta bange, nilikuwa navuta sigara. Lakini baada ya kugundua si mapenzi ya Mungu, nikaacha. Kwa hiyo nimeacha si kana kwamba sina fedha. Kwa sababu unaweza ukalewa hata kama una hela. Kule unapewa tu pombe. Wewe kama ni mlevi, yani hata kama una hela utapewa pombe. Kuna walevi wanatia huruma mabaya humo. Huku kwetu hatupeani lift. Hiyo nao Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa nini tunyimane wakati unajua mwenzako anaelekea huko? Kwa hiyo nayo roho ya ubinafsi Mungu atusaidie tuachane nayo. Kwa sababu undugu katika Kristo ni undugu mkubwa. Ni undugu mkubwa ambao tutaketi leo na kesho. Unaweza ukazaliwa tumbo moja na baba, unaweza ukazaliwa tumbo moja na ndugu yako fulani, lakini maisha yenu yakaishia duniani tu. Kwa sababu inategemea na yeye maamuzi atakayoyafanya akiwa hapa duniani. Je, kutembea na Mungu au kutembea na mizimu ya kwao? Maanake wokovu ni wa mtu nini binafsi. Kwa hiyo yeye anapookoka au ndugu yako na wewe ukiokoka, sasa hapo nyote mnakuwa na nia moja, mtazamo mmoja. Lakini ukiangalia hapa asilimia wengi ndugu zetu bado wako wapi? Kwa hata wakati mwingine unavyowaambia wanakuona kama unawadanganya, wanakuona kama ila sisi wapendwa tayari tuna nia moja. Wewe unaujua ukweli, mimi naujua ukweli. Kwa hiyo tusupport usonge mbele, tuinue usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sijaambiwa muda. Maono bado kuna shughuli mbele, kuna utukufu mwingine unatakiwa ufunuliwe mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukamwangalie Kristo Yesu sasa, ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Yes.
Twende kwenye Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tumalize kwa huo, tukaribishe utukufu mwingine.
12.
Ni ngome isiyotikisika. Yeye mwenye kuianzisha hii safari, yeye mwenye kuianzisha haya mashindano, anasema msidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani.
Amen.
Huo ndo Ukristo, na hivyo ndio vyakula vya majini hasa. Watu ambao hawakupenda maisha yao watakufa.
Amina.
Yaani Mkristo inatakiwa usiyapende maisha yako. Kuishi kwako kuwe ni Kristo, kufa kwako kuwe ni faida. Anasema yeye mwenye kuianzisha hii safari kwa kuitazama ile heshima iliyoko mbele yake, ule utukufu, zile sifa, Alistahimili hata wakati alipokutana na majaribu ya kugeuza jiwe ili liwe mkate, vyakula. Nilisikia story ya dada mmoja, yeye kwenye chakula tu alikubali kufanya vitu vya ovyo chakula. Lakini Kristo akiwa na njaa ya siku 40, hiyo njaa ya siku moja siku mbili. Na ndio maana Wakristo lazima tujizoeze maisha magumu. Yaani kufunga sio raha, kufunga ni raha. Kufunga ni raha, kufunga sio maisha magumu. Kwa lazima tujizoeze ili hata kesho baba unapopitishwa kwenye jaribu, sababu maisha sio yako, maisha ni ya Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yeye anataka kukutumia kwa jinsi anavyotaka yeye. Kwa anapokutumia kwenye mazingira magumu, basi iwe rahisi kustahimili kwa sababu umeshatengenezewa msuli. Isiwe rahisi rahisi tu kukubaliana na mfumo wa giza. Tunaona akina Danieli. Akina Danieli kwa sababu waliandaliwa vizuri. Ilifika mahali hata walipokutana majaribu ya chakula, wakasema sisi tupende hata vyakula dhaifu. Vyakula dhaifu tu. Hivyo hivyo. Lakini Mungu ataweka afya kupitia hivyo.
Amen.
Kwa wakakatama vyakula ya kifalme ambayo yatawatenga na utukufu wa Mungu. Yatawafanya kuwa mbali na nani? Na Mungu. Wakayakataa. Ambayo kwa wengine wanayafurahia. Kuna aina ya maisha wengine wanayafurahia. Ila kwa wewe Mkristo ukijiachilia katika hayo, yanakupelekea kufa kiroho. Yanakupelekea uhusiano wako na Mungu kutengana. Yanakupelekea kama ni mwanandoa kufarakana na mumeo, kufarakana na mkeo. Kwa walijizuia kwa sababu walishatengenezwa. Na ndio maana kazi ya mchungaji kuwatengeneza, kututengeneza ili tumfanane Kristo. Kristo yeye alipita katika tabu na ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Unaona hata Kristo alifika mahali akataka kuomba ajinasue, yaani ule ubinadamu pale anaonesha ubinadamu. Alipotaka kujinasua au kunasuka katika yale mapito au katika yale majaribu, lakini bado akashtuka kwa kuutazamia ule utukufu utakaofunuliwa baadaye, akasema si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa na sisi kwa kuyatazama mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, inatakiwa tujizuie. Tujizuie kufanya mambo ambayo yatatutenganisha, yatatutoa katika mfumo wa kiungu.
Amen.
Kwa Kristo alistahimili, alidharaulika, alionekana akili hana, alionekana yeye ni mtu maskini, mtu duni. Lakini yeye kwa kutazamia alijiona sio maskini, alijiona sio duni tena, alijiona ni mtu mwenye nguvu, alijiona ni mtu hodari, alijiona yeye ni mfalme wa wafalme wote, na alijiona yeye ni Bwana wa mabwana wote. Kwa hiyo ikampa nguvu ya kustahimili ile aibu ya muda mfupi, zile dharau za muda mfupi, zile kejeli za muda mfupi, kwa kuitazamia kesho yake. Alistahimili, kubali kutukanwa. Mimi pale kijiweni, tena boda, mimi boda naendesha boda boda. Pale kijiweni kuna sheria imetungwa hairuhusiwi kutukana. Kijiweni imetungwa hiyo sheria, lakini baadaye wakajiona wakajipima wakaona uongo hapa tu, wakachagua baadhi ya matusi. Wakachagua haya sasa, haya jamani, tusiishi tena. Hekima ya kidunia ni upumbavu kweli mbele za Mungu. Yaani kwamba eti sasa tusiishi kama gerezani. Yaani unaona wanaishi kama gerezani wasipotukana. Eti tusiishi kama gerezani. Kwa moja mbili tatu taruhusu. Lakini nikaona hapo huo mtego. Yaani huo ni mtego, anayetafutwa hapo ni mtu wa Mungu. Ili naye aone kwamba ni simple tu, kwamba ni ruksa, hata wao ni ruksa.
Lakini nikasema hata hayo mlioyaruhusu hamtaniona. Kwa mimi ya wao tu. Na siku wakishtakiana wakileta kesi kwangu eti mbona huko kanitukana, naambia nyinyi hiyo sheria ningekuwa mimi ndio mwenyekiti ningesema ifutwe, au la sivyo ningesema nyinyi muwe huru tu, yaani nyinyi fanyeni mnavyotaka, kwa sababu hiyo sheria haina ukamilifu. Kwa mtu mwenye hekima hapo hamna sheria. Mbona mimi natukanwa? Mbona mimi mnanitukana kila siku siwashtaki? Eti hayo tumeyampitisha. Viko vitu vinavyovikapitishwa kwa mlengo wa kukunasa wewe.
Amen.
Kwa mlengo wa kukukamata wewe. Kuna sheria zitatungwa. Tunaona hata kina Danieli wakati wao kuna sheria zilitungwa kwa lengo la kuwanasa wao, kwa lengo la kuwakamata. Hizo ni hila za shetani anazoachilia au mafunuo ya giza juu ya watu wake, hasa kama wako wamepata wadhifa fulani fulani. Anatumia hiyo nafasi ya wadhifa walionao ili kuharibu jamii au kumnasa mtumishi wa Mungu aliyoko mahali pale. Kwa sisi kwa kujizuia na kwa kuwa na maono ndipo tutakapoweza kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina ushuhuda mwingine, ni wapi au niache? Nilizopewa zimeshafika 5. Sasa naweza ukaharibu. Kuna wengine wako rohoni hapa, unachowafundisha ndio wanataka hicho hicho na wewe ukiishi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Siku nyingine Mungu akijali neema zake. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako la uzima ambalo Bwana umesema nasi kwa siku ya leo kwa habari ya kujizuia, tukitazamia ule utukufu, ile heshima ambayo Bwana umeiweka ndani yetu kuanzia sasa. Maana umesema tutapata mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Umeahidi kutuvika taji, aina 7 za taji. Umetuandalia mfalme, watoto wako, wanafunzi wako, ndugu zako ambao tumekukubali kama Bwana wetu na Mwokozi katika maisha yetu. Tunaomba ukazidi kuonekana, tunaomba ukazidi kujidhihirisha katika hii safari. Mungu ukitutia nguvu na kutuwezesha tukawe mawakili wema katikati ya ndoa zetu, katikati ya jamii zetu, katikati ya ndugu wanaotuzunguka. Tupe nguvu za kushinda, nguvu za kujizuia dhidi ya upinzani uliopo wa nafsi na roho. Tupe nguvu za kushinda tamaa zote za kidunia, tupate kuishi maisha ya utauwa na kiasi, sawasawa na jinsi ambavyo Mungu umekusudia tuishi.